Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, tunabudi kumshukuru Allah kwa rehema zake, utukufu wake, katuwezesha tukakutana na Sheikh Othman Michael. Kisoma historia yake alipokuwa akiipitia, alisema alisilimu na adhana, kama sikosei.
Ewa.
Adhana ndio ilimsilimisha, nasema akimsikiliza adhana ya Zanzibar.
Tena zana ya Zanzibar.
Kwa hiyo leo tuko naye Zanzibar tena katika kisiwa cha Pemba, Aljaziratul Khadra. Watu wake wakarimu, wapole. Tukimwona katika mitandao tunatamani tuishi naye, tukae naye karibu. Lakini alhamdulillah, Allah ni karimu, Allah ni mpole, Allah ni mkwasi, katufikisha. Na leo wallahi ni furaha, ni faraja kutufikia mgeni kama huyu. Idha atakum karimu basi fakrimu, atakapokuijieni mtukufu basi mkirimuni. Na takrima wallahi tunasema ahlan wa sahlan Sheikh Othman, karibu sana Pemba.
Shukran.
Tumefurahi, tumeenjoy, vijana wana furaha na wewe kuja kufika Pemba. Na kama ulivyosema mialiko, tutakualika. Na umefika ukishaalikwa.
Inshallah.
Wewe bado tu kufika kutembea Pemba vizuri ukijua. Lakini mashallah tumempokea Sheikh wetu kwa mikono miwili, kwa takrima zote, kwa utukufu wote aliotujalia Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi tumemkirimu Sheikh wetu. Tunamwambia karibu sana tena sana Sheikh Othman.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Nahmadu wa nusalli ala rasulil karim. Hii yote ni furaha hii. Tumekutana na ndugu zetu Pemba hapa. Watu wa Pemba ni wakarimu mashaallah. Kuna video moja ya kale. Sheikh Othman aling'ang'aniwa kwenye komenti na mitandao, alisema inasemekana Khadhiri alifika Pemba. We Pemba wapi? Wapi Pemba? Nafikiri mji ule si unaitwa Shumba, kitu kama hivyo. Inshallah tutautembelea mji huo, lakini si huo tu, kuna mji unaitwa Kojani. Wajua historia inatuonesha Uislamu ulifika mapema Tanzania, Zanzibar, kabla ya Madina. Kina Sayyidina Jaafar ibn Abdul Muttalib ibn Abi Talib, wakati wanakwenda Habasha, Ethiopia, kwa mfalme Najashi, kwa bahati mbaya jahazi likapotea likatokea Zanzibar. Baadhi wanasema Zanzibar kwenyewe ndo huko Kojani. Basi nimefanya hamu pamoja na mambo mengi, lakini tukauone mji ule. Lakini pia sawia na yote, wengine wanasema uliingia kwanza Madina Uislamu, lakini uliingia mapema kipindi cha Amir al-Mu'minin Umar. Ni kuonesha tu ni kweli bwana, Zanzibari kumepoa, hasa hapa Pemba, na ina historia kutoa wanachuoni wengi mji huu. Kuna Sheikh Saleh Farsi alokuwa kadhi wa Kenya kule, asili yao hapa. Kina Sheikh Aba Kathir hapa hapa. Tunamwomba Mungu aiendelee kuibakisha salama Zanzibari, maana Zanzibari ya sasa sio ya kipindi hicho. Zanzibari tunayojua sisi ilikuwa mzigo ukidondoka bandarini unatangazwa redioni. Sasa hivi udondoke pale uone habari yake.
Natoa mfukoni.
Lakini pia walikuwa na umoja na kushikamana. Sasa bado zile tabia nzuri zinaendelea, ila nasema kama Pemba zaidi bado ni mji wa kisahaba sahaba. Hawa wote ndugu zetu hawa tunaandamana mapenzi tu kwa ajili ya dini. Kwa hiyo ile dini bado ipo. Kwa hiyo tukaona tukusalimieni kidogo, na ni furaha, na sisi bado tuko Pemba, japo siku hazijulikani mpaka lini, lakini inshallah sisi ni mishale, tutakapoalikwa tutakwenda. Namba zetu zinapita, kukiwa kuna sehemu msione tabu kutualika, tutakwenda inshallah. Msipotualika kama ni msikitini, tutalala tu msikitini, tukichoka auo Dar es Salaam. Si unajua Dar es Salaam mishemishe nyingi. Baada ya hapo tuseme wajazakumullah khair, wassalamu alaikum warahmatullahi Wabarakatuh. Shukran, shukran wa jazakumullah khair. Tunakupendeni kwa ajili ya Allah inshallah, mashallah. Haya.
Ndugu zangu Waislamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwa kweli miongoni mwa siku ambazo tunazifurahia sana katika siku zetu hizi za kawaida, basi ni siku hizi za mwezi huu wa mfungo sita, ambao ni mwezi mtukufu aliozaliwa kipenzi cha walimwengu wote Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini ndugu zangu, pia tumepata ujio wa wageni kutoka maeneo mbalimbali ya Tanzania, na tunategemea kupata wageni wengine zaidi kutoka nchi isiyokuwa hii ya Tanzania. Lakini mbele yangu hapa tunaye Sheikh Othman Mazinge, ndio Sheikh Othman Michael. Sheikh Othman ametufikia hapa pamoja na baadhi ya mashehe ambao katika hadhara hii miongoni mwa wageni hatunao hapa, lakini tunategemea kama milango ya saa 9-10 tutakuwa nao hapa. Kwa hivyo furaha yetu ni kubwa mno kwa mjio wao. Kwa hivyo ujio wao huu sisi tutajifunza mengi kupitia kwao, kwa sababu ni wasomi wetu waliotembelea nchi mbalimbali na maeneo mbalimbali ya ndani ya nchi na nje ya nchi. Kuna mambo mengi ambayo wamejifunza kupitia ndani ya vitabu, lakini pia wamejifunza kupitia ndani ya mazingira. Tunaamini kwamba ujio wao huu katika kisiwa hichi cha Pemba tutajifunza mengi sana. Sheikh Othmani si mgeni sana katika mitandao, tunamkuta katika TikTok, tunamkuta katika YouTube, anatoa darsa zenye manufaa makubwa ya kiuchamungu na viwiliwili vyetu. Kwa hivyo ni darasa tosha. Mimi binafsi nilikuwa namuona sana katika TikTok, lakini jana ni mara ya mwanzo kumuona ana kwa ana, na nilifurahia sana, nilimkumbatia sana na nikamwambia Sheikh, kwa kweli nashukuru mjio wako. Hata usiku huu wa kuamkia leo nilikuwa naangalia taarifa zako, lakini kumbe leo Mwenyezi Mungu anakuleta. Kwa hiyo niseme tu kwamba tumepata faida kubwa kwa mjio wa masheikh hawa, na pia tunamshukuru sana mwalimu wetu, mwenyeji wetu Sheikh Yahya, kwa Mwenyezi Mungu kumpa fikra, maarifa na muono wa mbali, akatukusanyia viongozi wetu hawa wa dini. Sisi kama Waislamu tunatakiwa tupendane sana kama dini yetu inavyoagiza, na hawa ndiyo roho wanaozikuza roho zetu kiimani. Kwa hivyo sisi kama watu wa kisiwa cha Pemba tunasema kwamba ni furaha iliyoje. Kwa hivyo Sheikh Othman, kwa niaba ya watu wa Pemba, kwa mdugu wa msafara huu, basi nakwambia jisikie kama uko nyumbani, na jisikie kwamba uko katika mikono salama kwa uwezo wa Allah.
Inshallah.
Tutatembea nawe katika eneo kona zote za Pemba, tutatembea nawe katika maeneo ya misikiti mbalimbali na katika maeneo mbalimbali ambayo yamepangwa kutoa dawa kwa Waislamu wa kisiwa hichi. Jisikieni mko huru sana, toweni kile ambacho mmekuja nacho ili tupate faida ya duniani na kesho akhera. Kwa haya machache niseme wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh Afwan, asante sana.
Wa alaikum salam. Inshallah. Alhamdulillah.